Hoja ya Romain Folz kubaki ndani ya uongozi wa Yanga ni hoja ambayo imekuwa na maana kubwa sana. Hongera sana Engineer Said, chukua maua yangu. Endapo kama ataenda kufungwa huko mbele, basi mna haki ya kumtimua. Lakini duniani kote kocha ambaye timu yake inashinda huwezi kumfukuza. Bwana Hans Raphael, kwa niaba ya waandishi wa habari ambao hawataki kukupa kongole kwa za ndani kabisa au kwa zile ambazo tetesi ambazo zimewiva kabisa na umezifanya wewe, mimi nakupa kongole. Dominic Salamba kwa yale ambayo uliyafanya ya ndani kabisa na yakawiva na yakawa vile vile, kongole. Na nitaendelea kuwapongeza wengine ambao wanafanya vitu vikubwa ambavyo watu wengine hawapongezi. Bwana, karibu sana ndani ya Like Media. Kawaida tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa yafahamu, na kikubwa zaidi ni kuweza kuweka maoni na mtazamo ambao pengine ukakupendeza au usikupendeze. Lakini kwa upande wangu niko hapa kwa ajili ya kukwambia habari mbalimbali za kimichezo. Siku zote tunakuwa na kitu ambacho kinaitwa story kabla story. Yaani kabla sijakupa story yenyewe, wacha nikupe story. Bwana, unataka story? Wacha nikupe story. Kwenye maisha kuna kitu ambacho binadamu huwa tunajiingiza wenyewe kwenye swala la kutokuheshimika au swala la kutokupewa hadhi ambayo tunastahili kupewa. Kwa maana moja tu kwamba kuna wakati ambapo mtu unaweza kumpigia mahesabu kwamba huyu ni wa thamani kiasi gani, huyu anaweza kupokea kiasi gani, huyu ikiwa hivi naweza kafanya hiki. Kwa sisi wanaume kuna wakati inatakiwa usieleweke. Kuna wakati ambapo mtu afikirie anaingiaje kukuambia chochote katika vyovyote, lakini ina faida kubwa sana. Kama utakuwa ni mtu ambaye unaonekana kama ni mtu wa tamaa, unahitaji sana pesa, kuna namna ambavyo watu wanajua jinsi ya kuwatumia watu ambao wana tamaa za pesa. Kwa hiyo pesa isije ikawa ni kila kitu kwako. Ndio maana watu wengine wanajiingiza kwenye uchawi ili kupata pesa. Lakini kwa mwanaume wakati mwingine tengeneza heshima, usiingize katika mazingira ambayo yatakukosesha kupata heshima husika. Bwana, kikubwa sana ni kulinda value yako wakati wote. Wakati mwingine pesa sio sababu ya wewe kuondoa hata wanaume wako au heshima yako na vitu kama hivyo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Bwana, story kubwa ambayo nimeleta hapa ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea katika uwanja wa KMC. Ni tukio ambalo linamhusu kocha wa Young Africans, Romain Folz. Tetesi nyingi zilikuwa zimezungumzwa juu ya kocha huyu kwamba angeondoka, Yanga amemtupia virago na vitu kama hivyo. Nyingi zilizungumzwa na wala sio dhambi. Na katika tetesi hizo zipo tetesi nyingi sana ambazo zimefanikiwa katika kwenye mfumo huo wa tetesi. Mfano mzuri, nitoe kongole la watu ambao katika tetesi zao zishawahi kufanya vizuri. Mimi nampa kongole sana. Kuna mtu anaitwa Dominic Salamba. Kuna za ndani au tetesi nyingi ambazo alishawahi kuzitoa zikaiva na zikafanikiwa, na sio dhambi kwake kwa baadhi ya tetesi na vile vitu vingine ambavyo alishawahi kuvisema kuto kuiva na kufanikiwa. Lakini asilimia kubwa zile tetesi ngumu na zile ambazo wengi walikuwa wanasema haziwezi kufanikiwa zilifanikiwa. Lakini pia nitoe kongole kwa moja kati ya watu ambao pia wametoa kwa maana ya tetesi za ndani na kweli zikaenda kuiva. Sisi waandishi wa habari baadhi ni wanafiki sana, na hatuwezi kumpa mtu maua yake kwa kile kizuri ambacho amekifanya, kwa yale mazuri ambayo ameyafanyia kazi. Mimi binafsi natoka na kuzungumza, sina kinyongo na mtu na sina sababu ya kumbania mtu ambaye kafanya kitu kikubwa, natakiwa tumpe credit. Credit, ninavyomaanisha credit iwe credit kweli kweli. Hapa namzungumzia Hans Raphael. Tunatakiwa tumpe credit kabisa ya kile kitu ambacho amekifanya, hasa katika tetesi ambazo ashaweza kuzitoa. Moja kati ya tetesi ambayo imetoka kwa Hans Raphael Ilikuwa ni tetesi ya kocha wa Simba. Maana kulikuwa na tetesi nyingi, hata mwenyewe nishawahi kutoa tetesi kuhusiana na kocha kutoka pale ASEC Mimosas. Ni tetesi ambayo ilikuwa inazungumzwa. Kuna kiongozi wa Simba alishawahi kwenda kule na nini na nini kwenye mazungumzo. Kuna wengine kwa zungumzia Nasreddine Nabi, wengine Gamondi. Vyote hivyo vilikuwa ni tetesi. Lakini tetesi ambayo ilienda kuiva ni tetesi kutoka kwa Hans Raphael kuhusiana na kocha Pantev ambaye kasha kuwa kocha wa Simba. Licha kwamba kuna neno meneja na vitu kama hivyo, lakini sisi tunajua ni kocha mkuu wa Simba. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Hans Raphael kwa tetesi kubwa ambayo imeiva. Hakuna mtu aliamini hicho kitu. Kwenye tetesi hizo mimi sikuigusia Simba. Kuna tetesi moja kama kuna mtu atakuwa alifuatilia, nilikuwa nazungumza, tulikuwa tunafanya mahojiano na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Tetesi ambayo nilipata ni kwamba Singida Black Stars walikuwa tayari kumchukua Pantev endapo kama Gamondi angeenda kujiunga na Simba. Nikauliza pale. Lakini baadaye tetesi zikatoka kupitia kwa Hans Raphael ambaye alitoa tetesi kwa mara ya kwanza. Sidhani kama kuna watu waliamini hicho kitu. Na imeiva, kwani tusimpe kongole yake? Bwana Hans Raphael, kwa niaba ya waandishi wa habari ambao hawataki kukupa kongole kwa za ndani kabisa au kwa zile ambazo tetesi ambazo zimewiva kabisa na umezifanya wewe, mimi nakupa kongole. Lakini pia Dominic Salamba kwa yale ambayo uliyafanya ya ndani kabisa na yakawiva na yakawa vile vile, kongole. Na nitaendelea kuwapongeza wengine ambao wanafanya vitu vikubwa ambavyo watu wengine hawapongezi. Labda ni kukosa platform ya kupongeza, lakini kila mmoja atambue kwamba hao watu wamefanya kazi kubwa sana. Hii ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo nitaka nivizungumze zaidi kwa kutoa pongezi. Pongezi ya pili iende kwa viongozi wa Yanga, hasa mara baada ya kumuona Romain Folz yupo nchini na akifundisha Yanga kwenye mazoezi ya asubuhi. Hiyo ni pongezi sana kwa Yanga. Engineer Saidi kwa maamuzi ambayo mmeyatoa ya kumbakiza kocha. Mengi tulishapata kuzungumza, mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilizungumza kwamba nilipata za ndani kwamba kulikuwa na mtifuano ndani, kuna baadhi ya viongozi wanataka aondoke, lakini kuna baadhi ya viongozi walisema abaki. Niwapongeze sana kwa wale ambao walisema abaki. Hoja ya Romain Folz kubaki ndani ya uongozi wa Yanga ni hoja ambayo imekuwa na maana kubwa sana. Umaana ambao unauzungumzia sasa hivi, kwa sababu unapokuwa kiongozi, hatukatai kuna sehemu unaweza ukafanya makosa ambayo unaweza kukubali hili ni kosa nimelifanya. Lakini kama hujafanya kosa, wakati mwingine itabidi usimamie kwamba hili sio kosa, na ikiwezekana waonyeshe wale ambao wanasema ni kosa, waambie hili sio kosa na haliwezi kuwa kosa kwa sababu 1, 2, 3. Si kama mnanielewa vizuri. Romain Folz amekuja timu ikiwa pre-season, ambapo pre-season yenyewe ilichelewa kuanza na vitu vingine kama hivyo. Ameenda kwenye michezo ambayo amecheza yote, kashinda. Katoka sare mchezo mmoja wa Mbeya City. Lakini kabla ya mchezo wa Mbeya City kulikuwa na romance, sijui maneno haya, sijui achezi vizuri vizuri, sijui na nini na nini. Lakini hajafungwa. Ni kwa nini umuondoe? Kwa hiyo hoja yangu nimepata kuzungumza mara nyingi sana. Romain Folz anatakiwa kupewa muda. Na muda ambao anatakiwa kupewa Romain Folz ni kutokana na kwamba haiwezekani timu ikakliki kwa wakati mmoja. Mimi nakumbuka kipindi ambacho Nasreddine Nabi amekabidhiwa Yanga, kuna michezo ambayo alikutana nayo na kulikuwa na maneno kama hayo, walikuwa wanaambiwa sio kocha mzuri, sio vipi na vipi. Nasreddine Nabi hizo taarifa akazipata. Nakumbuka ilikuwa Sikrefu kwenye mkutano wa waandishi wa habari kipindi hicho. Hassan Bumbuli akiwa afisa habari hakutaka baadhi ya watu waulize maswali, nikiwepo mimi. Bahati mbaya nikauliza swali, Nasreddine Nabi mpaka kaongea Kiswahili ambacho alikuwa hawezi kukizungumza. Yote ni kwa sababu ya maswali.
Akasema nipeni muda, na alivyopewa muda Yanga ikaenda kuclick, lakini walishaanza kumkatia tamaa toka kipindi cha nyuma. Je, wangemkatia tamaa kipindi cha nyuma Nasreddine Nabi ingekuwaje? Yanga ingekuwa imevurugana mpaka leo. Kwa hiyo hata huyu kocha Yanga wana kila sababu ya kumpa muda. Kwanza timu inashinda, wamesajili wachezaji wazuri. Nini ambacho Yanga wanakitaka kingine cha ziada zaidi ya kumpa nafasi kocha afanye vizuri? Sasa uongozi wa Yanga kuendelea kumwamini kocha ili kuiongoza klabu ya Yanga ni jambo la busara na jambo la afya ambao umelifanya. Mimi nawapa hongera sana Engineer Said, chukua maua yangu. Endapo kama ataenda kufungwa huko mbele, basi mna haki ya kumtimua. Lakini duniani kote kocha ambaye timu yake inashinda huwezi kumfukuza. Kocha ambaye timu yake inacheza vibaya lakini inashinda, kwa nini umfukuze? Kocha anayefukuzwa ni timu inacheza vizuri lakini haishindi, kwa sababu kilele cha mpira wa miguu ni magoli ambayo Romain Folz anapata. Kwa hiyo mimi nashauri, pamoja na kwamba acheze vizuri, mpeni muda, mwambieni timu icheze vizuri flow, lakini huko akishinda. Mwisho wa siku kama amepata dawa ya kuzuia kutokufungwa na amepata dawa ya kufunga, atapata dawa ya kushambulia na kufunga na kucheza vizuri katika mchezo ambao vyo watu wanataka. Kwa hiyo dawa ya kucheza vizuri ipo kwa Romain Folz, lakini watu mnataka kwenda nayo haraka sana, mwacheni. Ni kweli alikuwa hastahili kuifundisha Yanga kwa CV zake na huko alikotoka, lakini kama anashinda kwa nini? Na kibaya sana ni kwamba kama mtamtimua Romain Folz, kama ingetokea mmemtimua, CV yake bado thamani yake ilikuwa ni kubwa, kwa sababu watu wangehoji, kwani ameondolewa? Wanasema alikuwa hachezi, si alikuwa anashinda? Hakuna timu duniani ambayo inataka kocha ambaye anacheza vizuri lakini timu inafungwa. Duniani wanataka mtu ambaye hata timu yake inacheza vibaya lakini timu inashinda. Ndio naombana mtu kama kocha ambaye alikuwa anafundisha Mourinho, mtu kama Mourinho, timu yake nani ashaye kupenda flow ya timu ambayo anafundisha Mourinho? Lakini mpaka leo anafundisha vilabu vikubwa. Kwa sababu gani? Wanataka matokeo. Ndio hicho kitu Yanga wanahitaji, wanatakiwa kukipata na sio kulazimisha timu icheze vizuri. Timu inataka ipate matokeo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Endelea kuenjoy na kufurahia taarifa na michapo mbalimbali kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine. Chao.